And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
So now, join your hands together, show some love for my brother from another mother, Mr. O.P. O.P. Wewe, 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 tunamaliza show vizuri. Hivi ndio tunavyomalizaga show. Bado comedian watatu.
Baby nipe nikaitumie, nisipodeka kwako nikadeke wapi mimi? Nataka gari uninunulie, nataka pamba kali ipendeze na mimi wanisifie, wanisifie. Nikitanda nifuti, nitafanya unalia kama wivu wako si.
DJ, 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 kata, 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 kata. Brother Koi, naomba urudi, naomba urudi, naomba urudi. Unajua humu duniani kuna watu weusi na giza. Eh? Ncho amana nataka kushauri tu kidogo vizuri. Mfano mimi hapa mtu mweusi, sisi hapa sote mtu mweusi, brother hapa giza. Eh? Yaani kwa hiyo Koi hana nguvu za kiume, Koi ana nguvu za giza. Samani samani bro, naomba uondoke kabla hujanichapa vibao. Eh. Yaani Koi huyu kama kipindi kile wanacheza kombolela kipindi kile wakisema kajifiche, wanafumba tu macho. Hiyo wanasema wanataka yuko wapi? Anafungua, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Very very very. Yaani Koi ndo alipaswa wamweke kwenye nani Avengers Infinity War bana. Ndo alipaswa ndo angemuua Thanos. Kwa sababu angekuwa haonekani. Ah, sana finyo finyo. Wameenda kuwaweka kina Black Panther wanauawa bana, wakati tuna bonge la superhero hapa. Eh? Nasema wamama mnaotafuta Benten iko hapa. Karibuni sana. Nasema kama kawa. Mama yangu alikuwa anichapi. Mama yangu hakuwahi kunichapa. Mama yangu alikuwa anasababisha nichapwe. Eh? Unajua nilikuwa nikiangalia movie za mbele na ile siku moja mama ameingia kwenye chumba cha mtoto wake. Mtoto akasema, "Mommy, I told you to knock. Why don't you knock the door? I need privacy. This is my room." Na mama anasema, "Oh, I'm sorry. Next time I'll knock." You see? Nikasema sawa. Nikasema sasa na mimi kuna siku nikawa nimechelewa kuamka. Mama akaingia ndani. Wapi? Nikamwambia mama, nilikwambia wewe unagonga mlango. Na sijawahi kumwambia kama wewe anagonga mlango. Sasa wewe unaingia, mimi nahitaji privacy. Mama aliniangalia. Unajua kila mwanamke huwa ana sura ya mwanaume. Ni yeye tu kuamua kuikuonesha. Mama aliniangalia, akatoa wigi. Nilikuwa na mashine ya kunyoa nywele. Akashika mashine ya kunyoa nywele. Akanyoa nywele zake zote. Ni ukweli huu, mama yangu alinyoa nywele zake zote. Sasa hapo akaniangalia, kuna ule mwangalio ambao kila mama huwa anakuangalia hapo aongei. Akaniangalia hivi. Nikasema huyu si baba huyu. Eh? Huyu si baba huyu. Sasa pale nikaanza kujiambia, sasa hapa napaswa nikafue vyombo, nioge, nifagie uwanja. Nikasema mama nitafanya kazi. Hakuongea. Sasa mziki ulikuwa ni jioni baba akirudi. Baba alikuwa akirudi akakuta mama na yeye wanafanana, anajua dogo kazingua huko. Eh? Dogo kazingua. Unasikia? Wewe upi? Umefanya nini mama? Mbona unasababisha mimi na yeye tunafanana? Hapo alikuwa akirudi akikuta hivyo anaita jina zima. Optati Usindi Barema. Hapo unajua leo kimenuka. Siku hiyo baba aliniramba. Kuna watu wanaramba je katika hii dunia. Wewe ushawahi kurambwa? Baba aliniramba kibao cha uso. Eh? Zile nyota nyota zile unazokuwa unazisikia zile, nikaanza kuona kumbe ziko real, ndio hizi. Ile theory ya kwamba the earth is revolving around the sun. Nikaanza kuona kumbe ndio tuko tuna revolve sasa. Eh? Lakini ni great. Lakini msidhani mama yangu alikuwa na sura mbaya. Hapana, mama yangu alikuwa na sura nzuri. Sura nzuri sana. Hadi nilikuwa na imagine kama sura yake ingekuwa kwenye Bible. Kama zile sura anasoma Wakorintho sura ya pili. Hiyo ushaikuwa kuimagine pale ngo unakuta sura ya mchizi. Wakorintho sura ya pili unakuta sura ya mchizi imekuangalia. Ingewarahisishia wachungaji kuhubiri. Mchungaji anakuja anasema, fungua Wakorintho sura ya pili. Unakuta sura ya Mgabe pale imekuangalia. Anasema, usishie hapo, usishie hapo. Nenda Ufunuo sura ya 3.
Unakuta sura ya mzee Arsene Wenger pale imekuangalia. Liverpool unakuta imekuangalia hivi. Alafu mchungaji unadhani angekuwa anasema nini? Anasema sasa unaweza kukisia ni neno leo tuna ni neno gani la leo? Leo tunahubiri kuhusu neno gani? Kisia. Mgeukie mwenzako mwambie king'ang'anizi. Mwambie usiwe king'ang'anizi. Ingekuwa very great. Ila ushawahi kuimagine kama labda anasema fungua Timotheo wa pili, unakuta sura imekuangalia inasema ungefanya nini? Lakini ni very great. Wa Kristo bana, tumetafsiri kila kitu. Tumetafsiri Biblia imetafsiriwa, ukienda sijui Ufaransa imeongea Kifaransa sijui wapi. Ndio maana Waislamu hawajatafsiri Qur'ani yao bana. Qur'ani kokote unakoenda, kokote ni wewe tu kutafsiri peke yako. Kokote utakapoenda nisema Wakristo tumetafsiri kila kitu, kila kitu, hadi nani, hadi movie ya Yesu imetafsiriwa. Lakini ni vizuri movie ya Yesu kutafsiriwa kwa sababu ukienda Ukuriani huko anaongea Kikuria Yesu, sijui ukienda wapi. Imagine movie ya Yesu ingekuwa haijatafsiriwa. Maanake Mkandara Rufufu angebidi aitafsiri. Na Mkandara Rufufu akitafsiri movie, anaangalia, anaongea yeye anachojua yeye. Na soundtrack yake ilikuwa ni mwanzo mwisho. Penzi watazamaji, ndugu zangu wapendwa, Mkandara Rufufu Videotech iliyoko jijini Dar es Salaam inakuletea movie ila Yesu. Picha hili limetoka jijini Galilaya na Yerusalemu. Walioigiza katika picha hili ni Sylvester Stallone, yeye ameigiza kama Sterling mkuu, yani Yesu. Pia kuna Elizabeth Michael, yeye ameigiza kama mama yake na Sterling mkuu, yani Mariam. Hiyo introduction. Yaani Mkandara hapo sasa akianza movie. Kwanza movie nadhani anaanzia mwanzo. Mkandara anatafsiria, ishaangalia movie anaamua mimi naanzia hapa. Anasema, basi mpenzi mtazamaji, nakupeleka moja kwa moja baada ya Yesu kuzaliwa. Kama tunavyojua mtoto huyu alikuwa na vimbonga vingi, na siku moja alijikuta akiwa amekaa na wazee. Aka katoto kanafanya nini hapa? Wewe toka, nenda kwa mamako. Ushakunywa chai kwanza, umeshojijambia jambia. Chiki mamako yule kule anakutafuta. Mamake anasema, mtoto wangu. Mkandara ndio yuko hivi, huwa akiwa anaongea sauti ya wanawake anaregea. Mtoto wangu ulikuwa wapi? Tumekutafuta mimi na baba yako. Nilikuwa nawaelimisha wa wazee. Very dangerous. Alafu unajua Mariamu alimzaa Yesu kimiujiza. Yaani aliletewa mimba na malaika. Mimba imetoka kwa Mungu. Nilikuwa na imagine kama malaika angetumwa sasa hivi dunia ya sasa hivi alete mimba ya Mungu. Angerudi na mimba yake. Anarudi anamwambia, jamani Mungu, mimi kule sijakutana na Mariamu yoyote ambaye ni bikira. Wote hamna Mariamu hata mmoja ambaye ni bikira. Labda kuna bikira mmoja nimemkuta anaitwa Rozi. Mungu anasema, kwa hiyo utaandikwa Bikira Rozi? Ah, Bikira Rozi hapana. Subiri tu Mariamu mwingine azaliwe. Subiri Mariamu mwingine azaliwe tutampa huyu mtoto. Ilikuwa very interesting. Hapo sasa tunaendelea na movie ya Yesu. Mkandara hapo anaendelea. Mfano ile sehemu ile ya soko ile. Nakwambia Yesu alipofika Yerusalemu alikuta wanachezea soko la baba yake. Basi Yesu akakiwasha. Yesu akasambaratisha soko sasa. Alikuwa ana style moja inaitwa Nyomanju. Alikuwa akikunja meza anaitupa umbali wa kilomita 2. Kilomita 2? Kilomita 2 unajua hapa na Magomeni. Mkandara ni muongo jamani. Anatupa mbali wa kilomita 2. Pembeni kulikuwa kuna dada moja anauza maembe. Mimi nilikuwa nimebakisha maembe mawili tu, singeniacha nimalizie tu. Hapana, wewe usicheze soko la babangu, toka. Basi giza likatanda. Mpenzi mtazamaji, hapa ndipo tunapofika mwisho wa picha yetu ya Yesu part 1B. Kwa mahitaji ya part 1A unaweza ukatembelea Mkandara Rufufu. Yaani movie ya Yesu ingekuwa na part 1A, part 1B, part 1C. Watu mtaani wanauliza, wewe uliishia wapi? Mimi niliishia pale Yesu anavuruga soko mwenzangu.
Wewe nikwambie, hujaangalia part 1B hiyo, Yesu anachapwa. Hey, kama una roho huangalii. Yesu amechapwa, mwenzako mwanaume wa watu katundikwa msalabani. Lakini unajua Bikira Maria ndiye aliyekuwa mwanamke aliyebarikiwa kuliko wanawake wote. Amebarikiwa kuliko wanawake wote. Haimaanishi kuwa wanawake wengine hawajabarikiwa. Hapana, wamebarikiwa. Wanaume ndio hawajabarikiwa. Wanawake kila kitu. Kwanza umbo lao ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, eh? Majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Wanaume hamna mambo ya majaliwa. Unafanya kazi ili upate, ukitaka six pack hamna majaliwa. Unaenda gym. Ukitaka kitambi, kaa kizembe, kunywa bia, tafuta hela, unapata kitambi. Eh? Eti watu wamekaa wanasema Bakhresa yule hela zake zile majaliwa ya Mwenyezi Mungu, amebarikiwa, alizaliwa nazo. Hamna kitu kama hicho. Ukitaka six pack nenda gym, beba vyuma, beba vyuma. Hadi wale inspiration wanasema ukitaka usione mwenzako na six pack, kama unataka six pack nenda gym, beba vyuma, upata six pack. Kwa pia hata kama ingekuwa vice versa kwamba wanawake ndio wawe na six pack na vitambi, bado ingekuwa majaliwa. Eti sijui wanaume ndio tuwe na nyonyo na uoo, bado ingekuwa majaliwa. Unakuta katoto kako kamezaliwa kana miaka tu 12, watu wamekaa wanasema kale katoto katakuwa na six pack, kale katasumbua watu kale. Kale katoto katakuwa na kitambi wewe, katasumbua watu. Sasa wanaume ukitaka, na kama unavyojua huwezi ukawa na kitambi na six pack at once, hamna. Kwa hiyo kama utakuta either una mtindi au una wowowo. Eh? Kama unataka wowowo nenda gym, beba vyuma, unaota wowowo. Eh? Unakuta watu wamekaa wanasema mwanangu yule jamaa, mwanangu uko siku hizi kajaa, eh? Jamaa kajaa, nenda gym nini? Alafu naye anakuja anasema mwanangu siku hizi nimepungua, nimepunguza kwenda gym, napaswa niende gym. Hey, sijui vyuma sasa tungekuwa tunabebea miguu hata sielewi. Sasa wale wanaume wenye hela wanakaa kizembe wanakunywa bia, wangekuwa wanaota nyonyo. Wake zao wanazaa, wao wananyonyesha. Eh? Alafu wanaume, yaani nyie mna mtindi alafu mnakaa tu hapo hamtumii. Wanaume sisi tungekuwa na mtindi. Kwanza tukienda kwenye restaurant, unafika pale, aisee nilete chapati mbili hapo. Unashika chapati, chapati unakunywa tu na nani. Alafu nyie yani ese sisi hapa tungekuwa na sisi tungekuwa na matiti, sisi tungekuwa na mtindi sisi. Kila muda mtu anatembea mtaani ananyonya tu.
Najaribu kujizuia, lakini huku amenunua tuseje, nisilie. Tuseje mama.
Cheka